Sadakta kabisa bana, mambo vipi? Ujambo na karibu ni kupashe yale ambayo yameweza kuchepuka katika taifa lako tukufu la Kenya. Kuna vita ambavyo vimeanza upande wa State House. By the way, kwa hii serikali lazima kila wiki iwe na visanga. Kuna vita ambavyo vimeanza upande wa State House ambapo siri imeweza kufichuliwa. State House sasa hivi, mtazamaji wangu, imeweza kutambulika kwamba ni lugha moja ambayo inazungumzwa kule. Wanasema kwamba jumba kama lile la kitaifa huwa inafaa kuwa na mixed tribes, ambapo unakuta huyu anazungumza Kizungu, yule anazungumza Kiswahili. Sasa kuna issue fulani ambayo imeweza kutolewa kwamba lugha moja peke yake ndio inazungumziwa upande ule, na dressing code ni mbovu kabisa, na hivyo basi watu watafutwa kazi hivi karibuni. Let me ask you before we go far. If now they decided to employ workers of State House from one tribe, what do they expect? Wana expect nini, mtazamaji wangu? Wana expect lugha gani iweze kuzungumziwa kama si lugha ya nyumbani? Ni kitu gani ambacho walikuwa wanatarajia kipindi ambapo walikuwa wanapeana kazi kuelekea kwa kabila moja? Si ni watu wale waweze kuzungumza gutit? Si waweze kuzungumza lugha ya nyumbani? Waweze kuzungumza lugha ya nyumbani kwa lugha ya Kikale, nasikia kwamba wanaita gutit. Hmm? Sikiliza hapa hivi mtazamaji wangu. Head of Public Service and Chief of Staff Felix Koskei on Tuesday lamented over what he described as extreme poor working culture among civil servants. Speaking at an official opening of the 27th Annual National Human Resource Management Conference in Naivasha on October 24th, Koskei criticized the civil servants for their inadequate compliance with working hours, dressing codes, official languages, the code of conduct and the standards of norms. Nasikia hapa ni msimamizi wa wafanyakazi upande wa State House. By the way, hizi si habari zetu tunaunda. Huyu ni msimamizi wa wafanyakazi upande wa State House ambaye ni Felix Koskei, ambaye ameweza kutupea habari hizi kwamba kule upande wa State House mambo yameweza kuchemka. Watu ambao wanatarajiwa kuweza kuzungumza lugha ya kitaifa Kiswahili na Kizungu sasa hivi wameweza kugeukia lugha ya mama, na ndio nauliza wanatarajia lipi kipindi ambapo wameweza kuemploy watu kutoka kabila moja? Wanatarajia lipi? Si hata wewe mtazamaji wangu muweze kuwekwa watu watano kutoka kwa kabila yenu, si mtasahau mwanze kuzungumza kabila yenu, mtazamaji wangu ha? Na unaelewa State House ni kabila gani ambayo imejaa kule? Sasa si ni kana kwamba watu wa huko wanazungumza lugha ya nyumbani, eh? Alafu huyu mwenye anasimamia wafanyakazi anakuja kulalama mbele ya cameras zikimwangalia. Bwana Koskei anasema kwamba watu wengine wanaenda kazini jinsi ambavyo wanapenda, na unaelewa kwamba kazi saa zingine huwa zinaanza saa 2 kazi ya serikali, wengine hata huenda wanaanza saa 6 ama saa 7, na unasikia hapa hivi wanasema kwamba inadequate compliance with working hours. Watu wengine wanaenda tu wakiwa wamerelax. Dressing codes, yani watu wengine sasa hivi wanavaa venye wanataka, na ile ni State House ambayo mtazamaji wangu inatembelewa na wageni kutoka rubaa za kimataifa, mahala ambapo watu wanahitajika kuweza kuvaa decent, wakiwa wamevaa nadhifu, kuonekana kwamba ile ni nyumba ambayo inaheshimika. Lakini sasa wanatarajia lipi, mtazamaji wangu, kipindi ambapo wameemploy watu kutoka kabila moja? Si kitu cha kwanza wanasema serikali ni yao, kwa hivyo wanaenda kazini venye wanataka. Kitu cha pili wanasema kwamba serikali ni yao, hawapangwi ama wapangwiwi, wanavaa nguo venye wanataka. Kitu kingine wanasema serikali ni yao, kwa hivyo lazima waweze kuzungumza lugha ya nyumbani, gutit. Ha? Msishangae niliweza kutoa wapi hilo jina. Ni kuna kipindi ambapo tulikuwa tunaishi na ndugu zetu, so waliweza kunielezea lugha ya huko venye inasemwa. The working culture in the public service has extremely deteriorated to unacceptable levels and there is no secret in that, Koskei stated. Huyu anasema kwamba mazingira ya kuchapa kazi yameweza kudorora. Watu wanaongea venye wanataka, wanaongea, wanaenda kazini venye wanataka, masaa yenye wanataka, wanavaa venye wanataka. Mtazamaji wangu, what do you expect kipindi ambapo mwenye anasimamia hao wafanyakazi ni kutoka lugha moja, serikali ambayo iko mamlakani ya kutoka lugha moja, watu ambao wanachapa kazi pamoja, watu zaidi ya 50 kwa stream moja, unakuta kwamba ni kutoka lugha moja. Unatarajia nini? Kitu cha kwanza, watu wengine watakuwa wanakuja kazini venye unataka, watu wengine watakuwa wanazungumza lugha ya nyumbani, watu wengine watakuwa wanavaa venye unataka. Sasa hii ndio hapa wanatulilia. To stem this trend, Koskei called upon human resource managers to ensure they gatekeep the culture in government departments to ensure that standards are maintained. Unasikia venye Koskei anasema ameweza kuwaagiza wale wasimamizi wote katika sekta mbalimbali, parastatals mbalimbali, kuweza kuhakikisha kwamba kipindi ambapo hao wafanyakazi wanaingia kazini, kitu cha kwanza wameweza kuvaa nadhifu, wamefika kazini mapema na hawazungumzi lugha ya mama. Kwenye departments, kwenye parastatals nyingi hapa nchini, nani ajui kwamba ni kutoka kabila moja ambayo watu wanasimamia ama kutoka kabila moja ndio wanasimamia parastatals pamoja na companies hapa nchini? Alafu nakuta kwamba wafanyakazi pia wenye wanafanya kazi kwenye hiyo parastatals ni kutoka lugha moja. Si ni lugha ya nyumbani hapa, mtazamaji wangu, inazungumziwa katika afisi za serikali, na ndicho hichi huyu mtu ambaye anaitwa Felix Koskei analalamikia. Let us not drop our guard. You need to know that as a human resource officer, director or manager, all officers and employees are looking upon you, Koskei stated. The head of the public service further decried the lack of professionalism in the government in areas like promotion, deployment, designation and staff development. Sambamba wameweza kujikamata wenyewe. Wanasema kwamba unakuta kwamba watu wengine wanapewa ajira ambayo hawajaweza kusomea. Watu wengine wanapandishwa cheo, cheo ambacho hakikukuwa kinapaswa aweze kupandishwa. Ishara kwamba hapa, mtazamaji wangu, ni kinyumbani kinatumika, ni unyumbani unatumika. Kwa sababu najua Roseline Amonde ni kutoka kabila yangu, wacha niweze kumpandisha nini, niweze kumpandisha cheo. Kwa sababu bwana Rotich ni kutoka kabila yangu, wacha niweze kumpandisha cheo. Na hapa hivi unasikia wanatulilia kwamba watu wengine wanapandishwa, watu wengine huwa wanapandishwa cheo ama vyeo bila ya kuweza kuzingatia masomo ambayo wako nayo. Wameweza kujikamata. Ni ishara kwamba, mtazamaji wangu, kuna vijana hapa nje ambao wameweza kusomea kazi. Kama unaweza kuta kuna mwenye ameweza kusomea kazi ya manager lakini hajaweza kupewa kazi hiyo. Unakuta kwamba watu kutoka kabila moja wenye hata hawajawahi kukua accountant ndio wameweza kuwekwa kwenye kazi ya accountant. Unakuta kwamba mtu hakuwahi somea mambo na management ndiye ameweza kuwekwa mambo na management upande wa State House, na sasa hivi wanatulilia hapa hivi. As you know and as I am aware, in our institutions we have what we call career trainees. Somebody moving from one trainee to another, changing clothes at the airport, who attend every trainee seminar and conference. And by the way, kuna kitu hapa anajaribu kurejelea. Kuna mtu ambaye aliweza kuangaziwa hivi juzi, nimeweza kusahau jina lake, lakini ni PS, ni PS mtazamaji wangu. Aliweza kutoka hapa nchini akafika airport akabadilisha nguo, alikuwa anaelekea ng'ambo. Ndio huyo hapa hivi anazungumzia, anasema kwamba mtu huyu ameweza kukosa masomo, angefaa kujiandalia kutoka kwake ndiposa aweze kuenda ziara ya ng'ambo, sio kufika airport aweze kubadilisha nguo. Serikali imeweza kuzama yote. Unanielewa mtazamaji wangu? The former agriculture minister also revealed that the civil service is struggling with mental health challenges. Sasa unasikia tena anatuambia kwamba the civil service is struggling with mental health challenges. Sasa wacha nikuulize, Kama wanaacha watoto nyuma, yani kama wanaacha vijana ambao wako na nguvu wenye wamesomea career mbalimbali, wanawaacha hawawapei kazi, wanapea wazee wenye wamestaafu na tena wanarudishwa kwenye kazi za serikali. Mbona wasikuwe na mental challenges? Mbona wasikuwe na mental challenges? Mtazamaji wangu, kipindi ambapo unataka kupata matunda mema kwenye kampuni yako, employ young, eloquent and energetic people. Young people. Sio kuweza kuemploy wazee ambao wameweza kufika umri wa kustaafu, wamestaafu tena mnawarudisha kwa serikali. What do you expect? Mental challenges, hizi vitu zenye ameweza kuzungumzia hapa hivi. Ameweza kuzungumzia hapa hivi. Koskei further called on human resource professionals to promote diversity and ensure that their workplaces reflect professionalism and present a national outlook. This comes one week after Kosgei put corrupt public officers on notice, claiming they will be held responsible at an individual level at a time when the government is looking to optimize available resources amid a crunch. At the time, Kosgei urged police officers to help the government stamp out the vice. Unasikia Kosgei anasema kwamba serikali imeweza kuamua kwamba sasa wamalizane na mambo na corruption, eti kwamba wa minimize kile kidogo ambacho wako nacho. Kwa hivyo wanataka kufunga mianya ya corruption. Ni kabila gani, mtazamaji wangu, ambayo inahusika mambo na corruption hapa nchini? Sio kubaya, tuzungumze vibaya. Ni viongozi wa gani? Tuko na kiongozi kutoka juu ambaye amehusika mambo na corruption, kwa sababu shamba ambalo ameweza kujenga ile Weston Hotel yake aliweza kuipata kwa njia ya corruption. What do you expect your juniors to do if your seniors they are corrupt? What do you expect juniors to do? Alafu sasa hivi anatuambia hapa hivi eti wameweza kuagiza kwamba wanataka kuhakikisha kwamba kile kidogo ambacho serikali iko nacho wanakiutilize ili kuweza kuhakikisha kwamba serikali inapata manufaa. Wakenya wameweza kukemea Bwana Felix Kosgei na kuweza kumwambia bwana, hamwezi mkaemploy wazee kipindi ambapo tuko na vijana ambao wameweza kusoma hawajaweza kupata kazi. Mtu kama Patrick Ongugo akaweza kumwambia aje, what do you expect when you employ people from the same village not to speak in their mother tongue? Some organizations lack ethic balance as required as the MDs, CEOs, etc. employees, their relatives. Unasikia venye namwambia, unahitaji nini kipindi ambapo mna employ watu ambao wanatoka jamii moja? Si mnachochea watu hao waweze kuzungumza lugha ya mama. Alafu akaweza kumwambia kwamba hapa nchini ukiweza kuangalia CEOs, MDs, si ni kutoka lugha moja. Kama mnataka watu wasizungumze lugha ya mama, employ watu kulingana na jinsi ambavyo wameweza kusoma. Kama ni kabila ya Mkisii, employ Mkisii, Mjaluo, Mluya, Mkalenjin, employ wote pamoja. Why tolerate laxity and efficiency? Who are these indisable individuals who can't perform and still get paid? Why not fire them and pump young folks? Huyu anamwambia kwamba mbona mnachochea watu ambao wamelalia kazini wanaendelea kukaa kazini? Mbona msiwafute kazi ili wale watu ambao ni wachapakazi waweze kukuwa employed? Sikiliza mtazamaji wangu jinsi ambavyo anawaambia vizuri kabisa. Alafu maoni ya mwisho ni kutoka kwake Zainabu Mwenda, anasema kwamba give the youth jobs for a fresh start. Unfortunately, retires are recycled with retirement age extension in the name of experience. Then you come to the public with lamentations. Youth are having mental issues with no hope and your concern is about those with payslips. Anamwambia kwamba mbona msiemploy hao watu ambao wako vijana wachanga hivi vizuri kama wewe kama mimi, mnaenda kuemploy wale watu ambao wameweza kustaafu in the name tu kwamba wao wako na experience, alafu mnaacha vijana kule nje wakisongwa na mawazo, wengine wanajiua. Anyway, mtazamaji wangu, sitaki tukule mengi. Wazo lako ni lipi baada ya vita kuanza upande wa State House? Vita unasikia kwamba kuna wenye wanazungumza lugha ya mama, kuna wenye wanavaa venye wanataka, kuna wenye wanaenda kazini venye wanataka, kuna wenye wanakaa promoted ambao hawapaswi kukuwa promoted kwa sababu hawana masomo. Sema nasi na rejea mingi zaidi tafadhali. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle Ezra 8. Tafadhali Kama hujaweza kupiga subscription, piga ili tuweze kusonga. Tunasema kwamba ni road to 40, yani 50,000 subscribers. Usicheze mbali.